Karibu. Shirika la Msalaba Mwekundu limetoa tahadhari kwa wakazi katika eneo la Kati na kuwahimiza kuendelea kuzingatia maagizo ya serikali kuhusu kujikinga kutokana na maradhi ya COVID-19. Tunaungana naye Martin Munene akiwa Nyeri kwa maelezo zaidi. Kwako Martin.
Naam, asante Lulu, na bila shaka kama unavyosema basi shirika hili linasema kwamba katika eneo hili la kati wanaangalia na wanatazama na wanaona kwamba ni kama hali ya kawaida imeanza kurejea. Wanasema kwamba wingi wa watu katika mitaa umerejea kama hapo awali. Pia vile vile wanasema kwamba wakitazama wanaona ni kama kwamba watu wamelegeza kamba katika, kwa mfano kuosha mikono, kuhakikisha kwamba wakitembea katika mitaa wamevaa zile mask kama wanazingatia maagizo ambayo yamewekwa. Lakini kando na hayo, wanasema pia kuna hatari nyingine, na tuliweza kuzungumza na mwenyekiti ama mtu ambaye anasimamia shirika hili katika eneo hili la kati, na haya ndiyo alikuwa nayo ya kusema kuhusu swala hili.
Wakenya wachukulie hili jambo kwa maanani sana, wawache kutangamana vile wameombwa na serikali. Watu waendelee kuosha mikono, watu waendelee kukaa nyumbani kama hauna kazi ya kufanya. Na pia jambo lingine, watu wachunge watoto yao, because watoto wako nyumbani, lakini ukienda kwa viwanja zetu town unakuta watoto wako pale. Hawa ndio wanaweza kuleta haya magonjwa nyumbani na watu wengi waweze kuangamia.
Na, lakini kando na hayo wanasema kwamba pia kuna uwezekano ya kwamba ama wanahabari ya kwamba kuna magari ambayo hayajaruhusiwa kupita mipaka na lakini magari haya yanaweza kufika katika eneo hili la kati kutoka maeneo ambayo yametajwa kama maeneo ya hatari. Hivyo basi wanatoa tu tahadhari na kusema kwamba hata kama kwa hivi sasa eneo hili la kati hakuna visa vingi vya COVID-19, basi kama hali itasalia jinsi ilivyo, huenda idadi ya watu ambao wataambukizwa virusi vya corona na kupata maradhi haya ya COVID-19 ikaongezeka. Manake wanasema watu wanatengamana bila kuzingatia masharti ambayo yamewekwa na serikali, na pia vile vile wanasema wanahabari ya kwamba kuna watu ambao wanaweza kusafiri kutoka maeneo ambayo yametajwa kama maeneo ya hatari na kuweza kufika huku. Akiendelea tu kuwahimiza wakazi wawajibike, waweze kutoa habari kwa maafisa usalama, lakini pia vile vile wachukue jukumu ya kujilinda na kujikinga wao wenyewe. Na kutoka kwangu nikiwa kaunti ya Nyeri, mimi ni Martin Munene, narejesha kazi kwako Lulu Hassan.